Mtaa kwa mtaa, ndiyo ni mtaa kwa mtaa.
Mungu amewapa wasimamizi wazungu.
Marafiki zangu popote pale mlipo, ninawasalimia katika jina la Yesu.
Sio kitu rahisi. Tuna ndoa ngapi zimefungwa nchi hii?
Mimi ni Pastor Masanja na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Kwa sababu mpaka mzungu akubali kuja kusimamia kwanza kuseti gauni, ubaki na nyinyi mmebaki.
Nipo hapa.
Huyo mnayemuona amepiga magoti hapo anamvisha pete mdada amejinyonga, lakini kujinyonga kwake bwana hajaacha ameongea ni kitu gani kimesababisha jinyonge, lakini aliandika barua ambayo imeacha kwenye ukakasi mkubwa watu wengi sana, akiwemo Masanja mwenyewe. Aliandika ujumbe ambao alimtumia Monica. Sasa bwana, ngoja kwanza nitausoma huu ujumbe mbele. Nataka kwanza nikuambie Masanja ameposti klipu hii ambayo inamuonyesha akiwa mezani anaomba na mke wake akiwa kwenye kiti anaomba. Akaandika ujumbe akasema, haya mapito ni ya muda tu, mke wangu Monica, tuvumilie, kuna mengi makubwa yatakuja katika huduma yetu tunayoifanya, itabidi tu tuyapokee, sababu ni msalaba wetu tutaubeba. Sasa sikiliza maneno aliyoandika marehemu.
Asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa, sioni upendo wako wa mwanzo. Hivi nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa. We love from you. Monica, ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizozipokea moyoni, nami na kuahidi kukupenda sana. Na hii ndio inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutoka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia bila penzi lako, nasema siwezi. Monica, samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua huamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba upelekewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo siwezi kuishi bila penzi lako. Sioni tena maana ya maisha. Monica, inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi utaumia juu ya hii, lakini nisamee sana mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana and I miss you so much. Your love, your time and your moments. Bye Kiosho. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie.
Hiyo Masanja mkandamizaji amekuwa miongoni mwa watu ambao wamesimama na kueleza ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake ataendelea kukaa bega kwa bega na mke wake, yaani mama wa familia yake.
Wapi vigeregere? Wapi vigeregere? Wapi vigeregere?